Nimeona Yanga wamesajili beki, yes.
Milioni 400. Yanga walikuwa wanahitaji beki kweli, sina uhakika sana. Yanga katikati wana Jobu, wana Mwamnyeto, wana Baka ambaye anacheza vizuri. Kulia wana walinzi wawili wa kulia, kushoto wana walinzi wawili wa kushoto. Sijui kama timu ya kisasa lazima iwe na walinzi wanne wakati ambao wako established. Sina uhakika sana.
Edo, wewe ni mtaalamu lakini nitakupinga vibaya mno.
Kwa nini?
Yanga wanahitaji beki mrefu. Tumekuwa tunafungwa sana mipira ya kona. Ikipigwa kona nakwambia Kigoma, imepigwa kona fupi imeletwa, hamna kitu. Tumepigwa wale Waarabu wamekuja, mtu kapenetretisha, kapenyeza kichwa katikati ya wachezaji wetu wafupi, kapiga kichwa, tumekosa la nini komba.
Nitajie timu ambayo ina walinzi warefu ambayo haifungwi mipira ya kichwa.
Sasa wanakuwa wanaokoa sana, huwezi kusema wafungwe kabisa.
Ni advantage, lakini wakati mwingine kuna aina mbili za ukabaji ndani ya boksi. Yaani ni aina fulani, kuna man to man marking, lakini kuna space marking. Wakati mwingine hiyo unachosema na kukubalia kwamba walinzi wanahitajika warefu.
Kama ni na huyu aliletwa ni mrefu sana.
Lakini mara ngapi ambako watu wanapiga vichwa kwa walinzi warefu?
Sasa hapo hapo ndio kumekuwa kuna tofauti kidogo.
Hey.
Ukiangalia sifa kubwa za mlinzi wa kati yoyote yule duniani, tena wenzetu kama kwenye English Premier League wanaanza na heading, uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu.
Ya juu, yeah.
Ya kichwa.
Sasa uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu hauwi determined only kwa kuwa na mchezaji tu mwenye height. Mchezaji mwenye height anakuwa na added advantage, lakini anaweza akawa mrefu na bado asikusaidie kwenye kucheza vichwa. Kwa hiyo sifa haiwezi ikawa urefu, sifa itakuwa ni uwezo wa kucheza mipira ya juu. Akiwa mrefu anakuwa na sifa ya ziada.
Ahmed Abdalla hapa ananiambia Mwamnyeto ni mrefu kuliko beki aliyefika.
Nani?
Ahmed Abdalla.
Si wanakuwa wawili. Kwani ngoja, unajua kwani imekatazwa kama ukiona
Kwa mfano yule Baka, mimi nakwambia yule Baka anaruka kuliko walinzi wengi loona hapa nchini na hajafikia hiyo height.
Ingawa hata huyo Ibrahim Bacca ambaye anazungumzwa. Unajua tatizo letu sisi, mchezaji akicheza michezo michache hivi ukamtazama na akacheza vizuri, huwa tunamwamini kupitiliza.
100%.
Akicheza michezo michache akacheza vibaya, huwa tunamtoa kwenye reli kupitiliza. Kuna namna ambavyo Baka wa Yanga anazungumzwa, unaweza ukafikiri ni Sergio Ramos. Yaani unaweza ukafikiri kuna kina Rio Ferdinand zama zile wamerejea upya, kina Nemanja Vidic. Baka ni mchezaji mzuri.
Lakini tuna hapa hapa tumetoka kuzungumza kwamba wanavyokuja wachezaji wa kigeni tunawasifia sana. Alafu wa nyumbani hatuwasifii.
Wazawa.
Baba Levo alikuwa anazungumza majuzi hapa. Uongo Baba Levo?
Mimi nilisema
Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanasema so far mtu kama afanyi makosa na unamuona katika game alizocheza amekamilika, moja kati ya njia ni kumtia moyo siku atakapokosea, ili ukimlaumu watu waseme kwamba
Ulimuona vizuri kwenye mechi mbili za fainali dhidi ya USM Alger.
nimemwona sio mechi mbili yule jamaa.
Mimi nimekuuliza hizi specifically, umemuona?
Nimemwona zote nimemwona.
Baka si ndo aliruka tackling ambayo hana uhakika nayo, akaenda akakosa mpira.
Zote nimemwona. Zote nimemwona. Wakina Ramos hawafanyi vile.
No.
Ndio maana nasema ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya.
Wakina Ramos hawafanyi yale makosa.
Aliruka tackling hakufikia mpira, akaenda akasababisha penalty ambayo
Lakini kuna namna ambavyo
Anakwambiaje Ulaya hujawahi kuona wewe si una beti, unaangalia mpira kwa kubeti.
kipa alitaka.
Huwa huoni hizo.
Naona
It's a mistake tu ambayo hata wao nao walifanya na Yanga wakapewa penalty.
ndugu yangu saga kunguni nyingine. Msaga kunguni wangu ninaye hapa. Saga kunguni mimi nitasafisha.
Wale wataka kuniambia wakina Messi kila siku wanarukia na kina Ramos alafu nani miss tackling na inakuwa penalty. Ni kitu cha kawaida kwenye football.
no, what I'm saying ni mchezaji mzuri. Wakati mwingine tunapaka sana rangi, tunampaka sana mafuta, wakati bado hayuko kwenye kiwango hicho. Tunahitaji kumpa time, tumuone tena na tena. Ni mchezaji mzuri, lakini tunasifia kupitiliza, tunaponda kupitiliza. That's a problem. Ndio maana nikasema huyu mchezaji amekuja, kama anaonekana sio mrefu kuliko Mwamnyeto, mimi urefu kwangu ni added advantage tu. Kama ana uwezo wa kucheza mipira ya juu vizuri, shida hakuna. Wako watu wanajaribu kuangalia, walimu wajaribu kutengeneza uwiano.
Lakini nahisi kwa sababu
Anaweza akawa center backs wote wanapiga kulia.
lakini nahisi kwa sababu Yanga itaachana na walinzi wawili wakati Ninja na huyu ambaye alikuja Januari, beki la Chani.
Kwa hiyo
Hao wote ni walinzi wakati.
Dumbia. Ndio Dumbia.
Dumbia.
Kwa sababu otherwise hapo watakuwa walinzi watano wakati. Na hisi nafasi ya Dumbia inaweza ikaondoka kwa ajili ya mlinzi. Ingawa thank you inawezekana welcome imetangulia kabla ya thank you.
Yes, lakini
Lakini nahisi hilo linaweza likatokea kwa sababu atakuwepo Job, atakuwepo Mwamnyeto, atakuwepo Abaka, atakuwepo huyu Fredi, Gigi Fredi alokuja, atakuwepo Dumbia. Ninja ashaondoka angekuwa wa sita. Lakini labda wanne wanaweza wakakaa nao walinzi wa kati. Lakini siamini kama watakaa na walinzi watano wa katikati. Au labda kama kuna mpango wa kumsogeza mlinzi yote hapo, asogee mbele kucheza kama holding midfielder.
walinzi wa kati Edo wanaweza wakawa na hizo sifa tofauti na mahitaji tofauti kutokana na mechi husika mwalimu anaotaka kuwatumia. Tumezungumza juu ya mlinzi wa kati kuwa na uwezo wa kufanya heading, kucheza mipira ya juu. Sio walinzi wote wanaweza wakaofa. Kwenye timu mwalimu anaweza akahitaji kumpata center back ambaye ni left footer, kwa sababu walimu wengine wako very uncomfortable kucheza na center backs wawili ambao wote wanapigia kulia. Anahitaji kuwa na mtu mwingine ambaye anapigia kushoto, atamhitaji kwenye baadhi ya mechi. Walimu wengine hawataki tu watu ambao wako very aggressive wote wawili, anahitaji kumpata mwingine ni ball playing defender ambaye ana uwezo kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. So inategemea huyu aliyekuja ana sifa gani ambazo hawa wengine hawana, na mwalimu anadhani atakwenda kumtumia kwenye mechi gani ku add value kwenye timu yake.
Jana na leo. Jana na leo.